Ya kwamba kwenye maisha kuna wakati ambapo utakuwa na mountain top experience. Umeomba, umeyawezea mambo, umekuwa mtu wa imani, lakini uwe makini sana, nyakati ulizoko mlimani huwa zinafuatiwa na nyakati za mabondeni. Unafanya nini ukiwa kwenye nyakati za mabondeni? Sasa mtu huyu wa Mungu tunaona akiwa kwenye nyakati za mabondeni, unaona anakimbia, anaanza kukimbia na anaingiwa na uchovu wa nafsini. Sasa huyu ndio atakuwa case study yetu ya namna gani uchovu wa nafsini watokea watu, na tutaona kutokea kwenye maisha yake nini kilimtokea. Nataka uone dalili za mtu aliyechoka nafsini, tutaziona kwa Nabii Eliya na nataka uzichunguze kwenye maisha yako. Dalili za mtu aliyechoka nafsini, tunazo dalili 7 ambazo tunaziona kutokea kwake. Dalili ya kwanza ya mtu aliyechoka nafsini, dalili ya kwanza ni kutishwa na mambo madogo au mambo ya kawaida. Kutishwa na mambo madogo au mambo ya kawaida, hiyo ni dalili ya kwanza. Na hii nataka uelewe ni kwamba mambo ambayo awali yalikuwa hayakutishi wala kukuogopesha. Hebu angalia mstari wa pili na mstari wa tatu wa Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama wakati huu, kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Nataka usikie ya kwamba huyu nabii Eliya anapelekewa ujumbe na sio mfalme, na mke wa mfalme. Anapelekewa ujumbe na mke wa mfalme. Sasa nataka nikupeleke kwenye muktadha kidogo. Hapa tunazungumzia ni Wayahudi. Kwenye jamii ya Wayahudi na kwenye tamaduni za Wayahudi, ukisoma mahala pote, ukisoma kwenye Agano la Kale, kwa mfano hesabu ya wana wa Israeli waliotoka Misri kwenda nchi ya ahadi, waliotembea jangwani, ukisoma waliovuka bahari, utagundua wanahesabiwa wanaume peke yao, wanawake na watoto hawahesabiwi. Utaiona vizuri kwenye wakati wa Bwana Yesu, miujiza mingi ametenda, amelisha watu mikate, utasikia wanahesabiwa watu gani? Wanaume peke yao, wanawake na watoto hawahesabiwi. Hiyo haimaanishi wanawake sio watu au watoto sio watu, ni swala la utamaduni, ni Middle East, kwa hiyo kuna utamaduni wao. Nataka uone wanawake walikuwa wahesabiwi na watoto walikuwa wahesabiwi. Sasa hapa unaona mwanamke, yani watu wasiohesabiwa kwenye huu utamaduni, anatokeza, na huyu hata sio mfalme, hana jeshi, hana chochote nyuma yake, anatokeza na anakuja anamtisha. Angalia anayetishwa. Anayetishwa ni mtu ambaye ulikuwa ukimchokoza kidogo anaweza akaita moto. Mara kadhaa kwenye neno la Mungu alikuwa saa ingine yuko tu mlimani amepumzika, wanatumwa wajumbe wamfuate, lakini anashusha moto, anaagiza moto. Na kwenye sura iliyopita ameenda mlimani, ameomba, moto ukashuka. So anajua kwa hakika ya kwamba Mungu huwa ananisikia, na sio tu ananisikia, huwa akinisikia anashusha moto. Lakini this time, wakati huu analetewa matisho na mwanamke, analetewa matisho na mtu asiyehesabiwa kwenye utamaduni wao, na anaogopa. Analetewa matisho wakati anajua nimetoka kuteketeza manabii 400 kwa mkono wangu mwenyewe, nimetoka kujibiwa maombi na Mungu kwa moto, lakini anaanza kuogopa. Ni nini? Uchovu nafsini unapoingia, unaanza kutishwa na mambo ya kawaida na mambo madogo ambayo kikawaida huwa hauyaogopi. Na hapa nataka twende moja kwa moja nianze kukuonyesha kwako. Saa nyingine unakuta unatishwa na maneno ya watu, unakuta unatishwa na lugha za watu, misamiati ya watu, watu ambao walikuwa hakutishi kabisa, lakini unashangaa kuna watu wanasimama, wanaanza kujiapiza, wanaanza kutoa matisho, unajisikia unaogopa. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe sio muoga kiasi hicho, ni kwamba nafsi yako imechoka. Wewe sio duni kiasi hicho, wewe sio timidi, wewe sio legelege kiasi hicho, ni kwamba nafsi yako imeingiwa na uchovu. Kwa hiyo nataka ugundue hiyo ni dalili ya uchovu, sio dalili ya kwamba wewe ni mtu duni. Utaanza kugundua umeanza kutishwa na watu, Umetishwa na mtu ambaye hapo awali usingemwogopa. Niendelee mbele kuonyesha mambo ambayo yanawatisha kikawaida, hukuwa unayogopa, lakini anaanza kukutisha. Kwa mfano, kuna experiences, kuna mambo yanaendelea kwenye maisha. Saa nyingine unaweza ukatishwa na kishindo, unaweza ukatishwa na milio fulani au na sauti fulani. Unajua nafsi ikichoka, kuna wakati hata ukisikia sauti ya ndege unaanza kushtuka, ukisikia sauti ya upepo, au saa nyingine unasikia kishindo, Unaweza ukasikia kishindo cha watu wanatembea, ghafla tu unaanza kuogopa. Ni nini? Ni nafsi imechoka. Saa nyingine unaanza kutishwa na watu fulani, unaanza kuwaogopa. Saa nyingine unaanza kuwaogopa wazazi. Kuna hali tu imeingia, unaanza tu kumwogopa mzazi wako, baba au mama au ndugu. Saa nyingine unaogopa mume au mke wako. Saa nyingine unamwogopa mtu aliyeko kwenye nafasi ya mamlaka, kiongozi, mchungaji, unamwogopa. Ukiulizwa kwa nini unamwogopa, hauna maneno yanayotoshea. Hiyo ni pointer. Hicho ni kitu ambacho kinakuelekeza ya kwamba kwenye nafsi yako kuna shida, kuna uchovu umeingia ndani yako. Hiyo ni dalili ya kwanza ya uchovu wa nafsi. Dalili ya pili ni kujitenga na watu. Dalili ya pili ni kujitenga na watu. Utaiona kwenye mstari wa 4 wa sura ya 19 ya Wafalme wa Kwanza. Anasema, lakini yeye mwenyewe bila kusaidiwa na mtu akaendelea katika jangwa. Nisikilize, jangwani sio madukani eti. Jangwani sio kwamba anaenda shopping. Jangwani sio kwamba anaenda beach. Jangwani sio kwamba anaenda sehemu ya kula bata au kufurahia. Jangwani ni sehemu ambayo hakuna maduka, hakuna watu, hakuna majengo, hakuna huduma za kijamii. Anajitenga mbali na watu. Mtu aliyechoka anaanza kufurahia kwenda mahali ambapo hakuna watu. Huyo ni mtu amechoka. Akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Nisikilize mtu wa Mungu, kutembea siku moja mjini tu, kutembea siku moja ni kazi kweli. Fikiria kutembea jangwani siku moja, sehemu yenye mchanga, sehemu ambayo hakuna kivuli, sehemu ambayo kuna joto jingi, sehemu ambayo unatembea na unachoka kwa kutembea, lakini nafsi iliyochoka inaona ni sawa tu. Hiyo ni dalili ya mtu aliyechoka. Akaenda akaketi chini ya mretemu. Fanya utafiti wako, tafuta mretemu, nenda mtandaoni, tafuta mretemu unafananaje, utacheka kuona mtu anatafuta kujisitiri kwenye mretemu. Akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Nataka tu concentrate na ile sehemu A ya mstari wa 4 ya kwamba lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu. Sasa kujitenga na watu, unaona anaondoka na anamwacha, Biblia inasema mtumishi wake. Unaona hataki ambatane na watu, na huku anakotoka ndio kuna watu waliomshabikia, kuna watu waliomuunga mkono, kuna watu walisema Mungu wa Eliya, kuna watu waliyemuona sasa huyu si ndio nabii wetu, lakini anatoka anaenda mbali nao, anajitenga, anaenda mbali nao. Unagundua ni nini kimetokea? Sio watu hawamtaki, nafsi yake imechoka, nafsi yake imeinama. Sasa nisikilize, kuna aina mbili ambazo mtu anaweza kujitenga. Aina ya kwanza au daraja la kwanza la kujitenga ni kujitenga kimwili, kama ambavyo alifanya Eliya. Unaona, anaamua kuondoka physically, anaamua kutembea, walking away from the people. Na saa ingine hata wewe inakutokea, haujisikii tu kukaa na mke wako, haujisikii tu kukaa na mme wako, haujisikii tu kukaa na familia yako, haujisikii tu kukaa na ndugu zako, jamii yako, aina ya watu ambao Mungu amekupatia. Unajisikia tu vibaya kukaa nao. Unaona ni bora ukakae jangwani, ni bora utembee umbali wa siku moja kwenye joto kali, kwenye mchanga mwingi. Ndugu yangu, hiyo ni dalili ya kwamba umechoka. Wala usijifikirie kwamba eti sina mood. Sio swala la moods, sio swala la kujisikia. Hiyo ni dalili ya kwamba nafsi yako iko kwenye hali ya uchovu na ni swala linahitaji kushughulikiwa kwa sababu madhara yake ni makubwa. Kuna watu ambao unashangaa mko katikati ya watu wengi, kuna mazungumzo yanaendelea, lakini hauyafurahii tena mazungumzo, haufurahii tena company, unaanza kwenda mbali na watu. So hiyo ni ngazi ya kwanza ya kujitenga. Unajitenga na watu.
Unajitenga na makusanyiko, unajitenga na mji. Lakini ngazi ya pili ya kujitenga na watu ni kujitenga kwa ndani. Kujitenga kwa ndani, kule ndani ya nafsi. Unaweza ukawa na watu namna hii, lakini nafsi yako imejikunja, huwa naita total shutdown. Umejikunja kule kwa ndani. Kwa hiyo hauko connected kinafsi, haujaungamanishwa nao kinafsi. Kwa hiyo yale wanaoyazungumza saa ingine ni mambo ya kufurahia, saa ingine ni mambo yanayoleta raha, ni mambo ambayo huwa yanawaunganisha siku zote, lakini moyo wako umeukunja namna hii, umewakunjia nafsi ndugu zako. Hizo ni dalili ya kwamba nafsi yako imechoka. Ni mambo ambayo mlikuwa mkiongea, saa ingine mnacheka, saa ingine ulikuwa unayafurahia, ulikuwa unayasherehekea, lakini sasa hivi haupati furaha katika hayo. Ndugu yangu, sio kwamba hawa watu wana makosa, sio kwamba hawa watu wana kitu hakiko sawasawa. Tatizo liko kwenye nafsi yako, kuna uchovu kwenye nafsi yako. Kwa hiyo wapi pa kushughulikia? Shughulikia nafsi yako. Bwana Yesu na atusaidie sana. Utagundua kujitenga na watu kuna kuletea hali ya kufurahia upweke. Unaona raha katika upweke. Hilo ni tatizo la nafsi. Mwanadamu hakuumbwa na Mungu aishi peke yake. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mungu anasema si vyema mtu huyu akae peke yake. Haijawahi kuwa vyema mtu kuwa kwenye hali ya upweke, mpendo wangu. Haijawahi kuwa vyema hata mara moja. Hakuna uzuri katika upweke. Beauty iko kwenye upamoja, uzuri uko kwenye upamoja. Kwa hiyo ukiona unaufurahia upweke, hiyo ikuambie ya kwamba kuna shida kwenye nafsi yako. Kwenye lugha ya sasa hivi utasikia watu wa saikolojia wanasema kuna matatizo ya afya ya akili, lakini nataka kuambia nafsi yako imeshaingiwa na maumivu. Kwa hiyo kuna jambo la kushughulika.